Sala ya kanisa maarufu kama masifu ya asubuhi, mchana au jioni. Je, ni kwa ajili ya watawa na mapadri au sisi pia waamini tunaruhusiwa kusali sala hiyo?
Ni kwa ajili ya Wakristo wote.
Mimi ni David Muleka na hiki ni kipindi cha Je Wafahamu, na kuunganisha na Padri Paul Chiwango, katibu mtendaji mstaafu idara ya liturujia Baraza la Maaskofu. Yeye anaenda kutueleza sasa, je, ni sahihi kwa sisi waamini kusali sala hiyo ya kanisa?
Ni kweli ni kwa ajili ya Wakristo wote, na tunashukuru katika parokia kadhaa Wakristo wamehimizwa kushiriki sala hizo, hasa siku za Dominika na siku za sikukuu. Wanasali sala ya masifu ya asubuhi, na baada ya masifu ya asubuhi inaanza misa. Lakini pengine changamoto ndiyo vitabu. Vitabu vinakuwa vichache, Wakristo hawajahimizwa sana. Lakini polepole lazima tuende kuwahimiza walau Wakristo wasijione kwamba hizo sio sala zao. Hapana, hiyo ni sala ya kanisa. Wakristo waweze kushiriki. Na kwa sasa hivi tunapoongea, vitabu vile vya sala ya kanisa vimeisha kule Peramiho tunakopata, lakini vinaandaliwa tena, vitaletwa na Wakristo au parokia wanaweza kununua na kuwasaidia waamini kuweza kusali pamoja.
Tumejifunza na kuelewa ya kwamba ni sahihi pia sisi waamini wa kanisa Katoliki kusali sala ya kanisa maarufu kama masifu ya asubuhi, mchana au jioni. Mimi ni David Moleka na hiki ni kipindi cha Je Wafahamu. Tukutane wakati mwingine, na hii ni Breez Online TV.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.